Vipi?
Poa sana za kwenu.
Naona umekuja kupata supu.
Ya, nimekuja kwenye tukio la kihistoria. Ya. Maana ni tukio la kihistoria nikiwa namaanisha nini? Wao wanasema tumewafunga 5, hatujavunja historia ambao walitengeneza kutufunga sisi 6. Lakini kama mimi nimekuwa kipindi hicho sikuwepo, historia ingetakiwa iwe poa zaidi, kwa sababu ukiniambia umemfunga Yanga 6 miaka hiyo, mimi siwezi kuamini. Hakuna kitu kinachoonyesha kwamba ulimfunga Yanga 6 zaidi ya magazine ambazo tu ziko katika maandishi. Tukio la kihistoria ikiwa inasaidia nini au ikiwa inamaanisha nini? Mtoto alozaliwa 20 mpaka 23, baada ya miaka 10 baadaye atakuja kuamini kwamba Yanga alimfunga Simba. Kwa sababu gani? Tukio lilitengenezwa. Supu imedhaminiwa kwa mnara 5G. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata mtoto ambaye anakuwa baada ya miaka 10 anakuwa anaamini hicho kitu. Kwa hapo sisi kutengeneza matukio pia tumewaacha mbali.
Kutengeneza matukio mmewaacha mbali.
Tumewaacha mbali.
Baada ya zile goli 5 sasa hivi wiki imeshapita, lakini bado mnaendeleza furaha zenu nyinyi kama wana Young African. Kwako bado unaendeleza hii mwendelezo huu kwako mpaka lini?
Mimi nitaendeleza mwendelezo huu mpaka mzunguko wa pili nitakapokutana nao tena, mpaka mwakani April. Yeah, baada ya pale matokeo ya mechi ya April ndo ataenda kunifanya mimi ninyamaze au niendelee kuongea.
Kwa ukitoa chuma unanyamaza. Kama ukifanikiwa tena kumpiga 5G zingine.
Hata iwaje, mimi nina pointi 6 mzunguko, I mean msimu huu nishachukua 3 bado 3. Yaani watake wasitake, pointi zangu 3 lazima wanipe. Tena nitakuwa mbaya zaidi kwa sababu mzunguko wa pili nakuwa niko nyumbani. Sitokubali niaibishwe nikiwa nyumbani. Yeah.
Auone kama huu ni unyanyasaji, mmewafunga Jumapili iliyopita lakini wiki nzima mmewatambia, leo tena hapa tumeona mashabiki wa Simba ambao bado wamekuja kunywa supu hapa na nyinyi. Huu sio unyanyasaji kweli Kelini?
Sisi hatuwanyanyasi, ila tunawafundisha namna gani watakuwa na heshima. Mtu ashakuwa giant wa Tanzania, unamdharau vipi? Na kilichofanya sisi tukawapiga magoli 5 ni msemaji wao. Huwezi kusema naenda kumfunga Young Africa nachukua pointi 3 kwao, alafu mimi nachukua ubingwa. Anasahau kwamba mpira ni marathon, alafu katika marathon hii wao wanatumia njumu kukimbia badala ya training shoes. Kwa tunawafundisha unatakiwa vipi kumheshimu mpinzani wako.
Haya, kwa wapinzani wenu kwa umeyasikia na uendelea?
Na bado
Hawajasema.
yani Yanga ndo timu pekee inayofukuzisha makocha, Yanga ndo timu pekee inayotoa umri halali wa wachezaji, Yanga ndo timu pekee inahalalisha majina ya masuperstar kwenye timu ndogo. Ni Yanga peke yake. Unajiita Iniesta, Yanga inakuja kuthibitisha wewe ni Iniesta au wewe ni katutu tu. Yani Yanga au Njata Njata FC bado wataumana.
Kuna nani?
Njata Njata FC hatujasema sisi, wamesema wao wenyewe.
Ndo nini njata njata hiyo?
Walisema wao wenyewe, shabiki wao Pas Milioni alisema wanacheza mpira wa Njata Njata, kwa hiyo ni Njata Njata FC.
Chata FC.
Yeah.
Kuna mashabiki wa Simba ambao wengine wanapambana uongozi utoke, lakini wengine wanapambana uongozi ubaki. Wewe kwa jicho lako unaonaje? Kwa sababu ukiangalia Robertinho, watu wengi wanasema kwamba ametolewa kama kafara kwa ajili ya watu wengine wabaki pale.
Kwa mimi ninachokiona, wanatakiwa wakubali mabadiliko. Young Africa tunayoongelea leo sio Young Africa misimu 5 nyuma, ambao Young Africa ambao tulikuwa tunathubutu kupita kwa mabakuli. For makocha wetu Mwinyi Zahera kuna muda alikuwa ana perform baadhi ya activity ndani ya klabu, imradi tu tuwe na msimamo mzuri kwenye majukumu ya mpira. Wao kuna vitu ambavyo wanaumana meno, wanafichana. Katika mtu namkubali ambaye ni shabiki wa Simba ni Mheshimiwa Hamis Kigwangalla peke yake. Ni katika mashabiki ambao wamesimamia msimamo wao kwa mwekezaji wao. Mimi naweza nikasema wamemtoa Robertinho kafara kwa sababu ni kocha ana mechi 26 hajapoteza, anakuja kufungwa na Giant wa Africa, na wao wenyewe wanajua ni Giant ila kiburi tu. Unakuja kumtoa kafara unamfukuza, ni ujinga. Tukiangalia wachezaji wao hawana spirit. Kwa mimi naweza nikasema dabi ambayo nimemfunga mtani magoli 5 ni kati ya dabi mbaya ambazo nimekuja kuzishuhudia. Ni dabi ambazo hazikuwa na ladha.
Kwa nini?
Kulikuwa hakuna ushindani wowote. Kipindi cha kwanza tulicheza vizuri, kipindi cha pili nikawa tunajipigia. Sijaona technique yoyote ambayo nilipata ladha upande wa pili. Hawakuwa na ufundi wowote. Kwa hiyo mimi naweza nikasema wao wenyewe wakubaliane ndani ya uongozi au ni spirit ambao wachezaji wamepoteza. Na mimi naamini mchezaji hawezi kupoteza spirit hivi hivi. Kuna sababu, aidha ndo tunakuja upande wa posho au kuna makundi yametengenezwa baina ya mchezaji na mchezaji. Kwa hiyo hili swala mimi naweza nikasema ni kwenye uongozi.
Yeah, uongozi wao wajitafakari.
Hivi ule upinzani wa kusema kwamba oh, Pacome bora kuliko Chama au Chama bora kuliko, ndio nakuuliza wewe sasa, uko kwenye vijiwe vya kahawa bado tunaendelea.
Unazisikia sasa hivi? Huwezi ukamwongelea Zidane na Chama bwana.
Oh, sijui yao hamna kitu, sijui nini.
Huyo anaosema Pacome sio mzuri zaidi ya Chama, majibu anayo kwenye dabi. Dabi imeenda. Mimi ndo nimekwambia Yanga ndo timu pekee inatoa umri sahihi wa wachezaji wa timu pinzani. Yanga ndo timu pekee inaenda kutoa uwiano kati ya namba na namba kutoka Simba au Yanga. Na nakuhakikishia kwenye kikosi cha Simba ni mchezaji mmoja tu anaweza akapata namba ndani ya Yanga, na ni mchezaji wetu.
Nani huyo mtaje? Nani?
Sio sikutaja, ni mchezaji wetu.
Hapana.
Ndio mchezaji pekee anakuja kupata namba ndani ya klabu ya Yanga.
Nani huyo?
The rest wote watakaa bench.
Ni guess. Ni guess au?
Guess.
Unasafiri au?
Bado.
Ah, nipe bwana.
Wewe unatakiwa tu kujua kwamba Yanga tuna mchezaji wetu.
Wewe yupo Simba pale. Dirisha hili dogo mnaweza mkamchukua.
Tunamchukua muda wote. Yaani muda wote sisi tunamchukua. Na Gamondi wakati anaenda kuangalia mechi zao alikuwa anamwangalia mchezaji wake kwamba nikimchukua mchezaji wangu ni kitu gani natakiwa nimuongezee.
Wakasema mkaribishe
Mbona bado hawajasema?
kabla zile goli 5 bado walivyokuwa wanaenda pale Benjamin Mkapa kuangalia game, watu wakawa wanasema tumkaribishe na Bunju hivi, nadhani angeenda Bunju nje kula ngapi wale?
Wangeenda Bunju wangekuwa wanakula 20 na Yanga tungefungiwa kucheza mashindano ya ligi kuu.
We. Kwa nini?
Mimi namfunga Simba 20, nimeshatangaza ubingwa. Kwa sababu kabla ya kuwafunga nilikuwa na goal difference 10 kati ya mimi na wao. Umeelewa? Ningefunga 20 na goal difference 30, kwa hata ningefungwa na nani huko mimi ningekuwa natafuta 2.3. Kwa hiyo ningeamua huyu nakutana naye, hata nakutana na seme labda na Ruvu, namfunga goli 1 na pointi 3 na relax.
Afuna relax.
Tena ningekuwa nachezesha kikosi cha vijana.
We, dharau hizo.
Na sio dharau. Mimi na mtaji wa magoli 20 nimetoka kwa mpinzani wangu. Wewe unadhani kitu gani kingetokea? Naita vijana Yanga B chezeni hapo. Yeah.
Jambo liende.
Mimi msimu huu mpaka waseme.
Ne. Bado hawajasema.
Bado hawajasema.
Unawaambia nini mashabiki wenzako wa Yanga ambao leo wamekuja kujumuika hapa kunywa supu kwa furaha hii ya leo, na wengine ambao wapo nyumbani wanaangalia kwenye TV mbalimbali?
Wasichoke kuwatania, wasichoke kuwabeza, yani mpaka waache midomo. Mpaka wapinzani wakiwa na nidhamu ndo tutakapoacha kuwatania. Na mimi nawaambia msemaji wao kawaponza. Umeona mechi ya juzi ya Namungo? Umeona mechi ya Namungo? Yaani kiukweli hawana timu, ila maneno tu yanawabeba. Yaani kocha wa Namungo alienda kupiga pale pale. Ni sawa ameenda theater wakashonwa, alafu akaja wakajikwaa kidogo mshono kafumuka. Na bado yaani wale mechi yao ya kwanza tu ya kimataifa inaonyesha nyota wao kutokuingia hatua ya robo.
Bado hawajasema. We.
Hawaingii robo msimu huu.
Kwa hiyo hawamfunga ASEC Mimosas.
Naongea nikiwa nimesimama hapa Jangwani. Hawaingii robo. Unaongelea ASEC Mimosas ipi? ASEC Mimosas wamefuatilia mashindano ya Super League. Wamefuatilia dabi. Sasa hivi ASEC Mimosas wanakunywa tu supu kama wanajangwani. Wanatamani mechi ifike, yani wanagonga tu supu kwa sababu wanajua. Mimi yaani kwanza wanaenda kushuka kucheza na ASEC Mimosas wakiwa hawana mchezaji hatarishi. Una striker Onana unaenda kumfunga ASEC Mimosas. Una fullback Kapombe na Shabalala. Unaenda kuzuia forward line ya ASEC Mimosas. Goal tena mechi ya ASEC Mimosas waweke magolikipa wote golini.
Watatu.
Ndio itawasaidia, itapunguza idadi ya magoli. Wakawachezesha magolikipa wote pale, ndio itapunguza idadi ya magoli. Sio kwamba wanaenda kushinda, inaenda kupunguza idadi ya magoli.
Next match ya Young African ni ya kimataifa ambapo yes, the Belouizdad.
Ya Belouizdad.
Wewe kama shabiki wa Yanga mnatoboa kule?
Belouizdad mimi naenda kwanza ni kati ya opponent wagumu sana. Mtu mpaka amefika hadhi ya kuingia hatua makundi ni kwamba tayari ana wachezaji wazuri, ana bench la ufundi na ana investment nzuri, naye akiwa bado anahitaji kuingia hatua ya robo. Kwa hiyo mimi naenda kukutana na opponent wagumu. Kwa mimi naenda kuona point 3 au suluhu. Siwezi kufungwa Belouizdad.
Hawezi.
Siwezi kufungwa. Na nikirudi nyumbani tarehe 2 nina point 3 kwa magiant wa Afrika.
Ala, mbona unajiamini sana kwa Al Ahly point 3 afu Kule kidogo kama ulikuwa umesuasua hivi.
Belouizdad wamefanya usajili, hawana wachezaji ambao wamedumu zaidi ya misimu 5, tofauti na Al Ahly. Majanti wa Afrika wamedumu na wachezaji zaidi ya misimu 5. Kwa hiyo unakuta ile spirit ya wachezaji hawapati challenge mpya ndani ya kikosi. Je, wangesajili bado wachezaji vijana, mimi wangeletea pressure kwenye timu yangu. Kwa nini Belouizdad? Belouizdad wamesajili, wana maigizo mapya kwenye kikosi chao, wana mfumo mwingine tofauti na wachezaji ambao wanadumu muda mrefu. Kwa nini nakwambia mimi kwa Al Ahly Majanti wa Afrika nina pointi 4 kwao. Nina pointi 3 tarehe 2, nina pointi 1 nikienda kucheza kwao. Wananivusha mimi hatua ya robo.
Umeua.
Nimeua.